Hello, mambo vipi? Uko poa?
Popote ulipo na kusalimia. Leo tumerudi na kitu kipya tena. Hii ni kwa watu ambaye tunapenda kuangalia mpira, ambaye ni mshabiki wa mpira. Leo nataka nikuonyeshe njia ambayo utakuwa unatumia kuangalia mpira ukiwa na simu yako smartphone. Hata kwenda kuangalia kwenye ukumbi uwe na simu yako na bando yako, na tena haitumii bando nyingi, ni chache, ila ina matangazo, ila matangazo yanakata. Sasa bila kupoteza muda, nachokuomba subscribe channel ya Nyota Tatu, ili ninavyo posti kila kitu kitakuwa kinakuja kwa muda huo. Sasa tunaenda kitu ni kama hiki, unaenda unaona kama hii hapa inaitwa Swahili Play App. Hii hapa, hii hapa Swahili Play, hii hapa, hii hapa Swahili Play, hii hapa, hii Swahili Play, hii hapa, nadhani nyote mnaiona. Sasa ili kuipata hii itakusaidia kuangalia mpira online, mpira kama live za NBC, ligi ya Tanzania, ligi za England, ligi za yani kila ligi wanaweka. Sasa ili uipate utaenda sehemu kwenye Google Play. Utaenda Google Play, Google Play ndo Google Play ndo hii hapa Google. Utaenda Google, utasearch Google. Ukishaenda Google utabonyeza Google. Ukishaingia Google utakuja ukurasa kama huu. Utaenda sehemu kwenye search. Kisha nenda kwenye search. Alafu utakuja kuandika Swahili apps. Swahili apps. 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 Uta search. Ukishachi itakuja namna hii. Sorry. Itakuja namna hii. Ukisha search itajileta hapa chini Swahili apps. Hii hapa Swahili apps. Swahili apps itakuja hii hapa. Hii hapa. Sasa cha kufanya utabonyeza hiyo Swahili apps. Ukishabonyeza Swahili apps utakuja download inaitwa Swahili, hii download Swahili app play apps, website Swahili app apps ambayo ndo hii hapa, ambayo utaidownload aliyo ndo hii hapa, hii hapa. Ziko nyingi lakini utadownload hii hapa. Utakuja kubonyeza hapa. Ukishakuja itakuleta ukurasa kama huu, utakuja download Swahili Play Apps. Hii ni kwa watu ambaye tunapenda kuangalia mpira online live kabisa. Sasa utakuja hii sehemu maandikwa download Swahili app, utakuja kubonyeza namna hii. Sasa ikishakuja hapa chini wanakuonyesha namna itakuwa itakavyokuwa, lakini kwa kuwa mimi ninayo kwenye simu, utakuja sehemu imeandikwa download app, utakuja imeandikwa download apps hapa, utakuja hii hapa, utakuja hapa imeandikwa download apps, app, maana yake application. Utakuja kudownload. Ukisha kudownload itakuja download file again. Do you want to download Swahili apps to application? Ambayo inakula MB 9.37 MB again. Sasa wewe utakuja sehemu kama hii hapa, download again, utakuja kuidownload. Mimi sema nani ninayo, mimi nakuja ku adapt. Ukisha download utakuja kwenye kwa adapt, utakuja huku utaitafuta, ambayo ya kwangu ndio hii hapa iko kwenye simu.
Ambayo ndo hii hapa Swahili Play. Itakuja kwenye simu. Ikishaingia kwenye simu utaibonyeza. Ukishaibonyeza itakuja namna hii. Ikishakuja namna hii utaisubiri ifunguke. Sasa hapa inakuonyesha sehemu ya kuangalizia mpira. Guys, tafadhali nisikize kwa makini. Hapa kuna sehemu ambaye ina movie TV shows hapa. Kuna mpira live, mpira online hapa. Kuna game store hapa. Kuna hadithi simulizi hizi hapa. Watu wakubwa tu, chimbo tata ndio hii hapa. Haya, hizi sehemu zote ambazo nimekuonyesha. Ukiingia kila sehemu, ukiingia kwenye movie watakuonyesha movie, ukiingia kwa mpira online utaangalia mpira online. Sisi tunakuja kuangalia mpira online. Sema la leo hamna mpira online. Utakuja namba 2 hapa, utabonyeza mpira online. Itakuja namna hii. Itakuja namna hii. Ikishakuja hii itakuja hivi. Hapa tuseme hamna mpira leo. Haya, hapa nakuonyesha michezo ya mpira. Utakuja hapa. Hapa ndo maana hamna mpira yoyote. Lakini kama kuna unajua leo kuna timu fulani inacheza, utaingia sehemu hiyo hiyo. Nachokuomba subscribe channel yetu ya Nyota Tatu. Ninapopost picha itakuwa inafika kwa muda mwafaka. Wewe utachagua kama unapenda movie utakuja kwenye movie, mpira utakuja hapa game store. Kama unapenda kudownload magame utakuja hapo. Hadithi simulizi hizo. Asante sana, nashukuru sana kwa mchango wenu. Yes.